Elderly people in Kajiado and Makueni are now accusing chiefs, relatives and public hospitals of discrimination and want the government to intervene. Now speaking during a tour by Compassionate Hearts organization that deals with the elderly, most of the elderly persons expressed concern over the manner in which they are discriminated, even by their own children. Some of them said that doctors and nurses in public hospitals discriminate against them and sometimes deny them medication. They also accused chiefs of the same during the selection of who is to receive the monthly stipend from the government.
Tunaenda hospitali tunaambiwa kwendeni nyumbani, hakuna dawa ya wazee. Wazee hakuna biashara anaweza kutoa. Unaambiwa namna hiyo, wewe kwenda nyumbani, wewe unakuwa mzee, tunataka ile unataka kutibiwa ni wale watu wa India.
Ningeomba serikali kwa sababu yenyewe imeamua mzee ambaye ako miaka 70 na kwenda juu atibiwe bure na apewe pesa ya uzee. Wengi wao wazee hawapati hiyo pesa. Ninaomba serikali iweze kuweka mipangilio ambayo hiyo mipangilio itaweza kufikia yule mzee ako mashinani kabisa, kwa sababu kuna wazee hata hawajui kuna hiyo pesa inapeanwa ya wazee.